Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Na kwa hivi sasa taarifa za hivi punde kutoka katika klabu ya Young Africans ambayo yenyewe ni rasmi mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingisa amepewa mkono wa kwaheri, ambapo taarifa kwa umma kutoka katika klabu ya Yanga inasema kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba leo Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa rais wa klabu Engineer Hersi Said, ambapo pamoja na mambo mengi yaliyokuwa yakijadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Mazingisa la kutoongeza mkataba wake unaoisha tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takribani miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito katika klabu hiyo ya Yanga. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila la heri. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga. Utakumbuka Senzo alisema kama Mayele ataondoka katika klabu ya Yanga na kusajiliwa katika klabu ya Kaizer Chiefs, basi yeye ataondoka katika klabu ya Yanga, lakini Mayele amebaki na yeye rasmi anaondoka katika klabu ya Yanga. Tuandikie umepokeaje taarifa hizi, lakini nikumbushe tena, kama bado huja subscribe fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi.